Moja kwa moja kutoka London. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mataifa kadhaa yalegeza vikwazo huku mengine yakiweka sheria mpya katika kukabiliana na virusi vya korona. Tanzania yalegeza baadhi ya masharti ya safari za ndege za kimataifa baada ya vikwazo kuwekwa kutokana na korona. Licha ya korona kusimamisha shughuli nyingi duniani, mzozo wa Libya unazidi kupamba moto. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wakati baadhi ya mataifa barani Afrika yakianza kuondoa vikwazo, nchi nyingine zinaweka vikwazo ili kuepuka maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Idadi ya maambukizi duniani kote inazidi kuongezeka. Tukiangazia kwanza barani Afrika, kuna zaidi ya wagonjwa 63,000 ambao wamethibitishwa na watu 2290 wamepoteza maisha kutokana na COVID-19. Duniani kote idadi ya wagonjwa waliothibitishwa kupata virusi vya korona ni zaidi ya milioni 4,100,000 na zaidi ya watu 280,000 wamepoteza maisha kutokana na virusi vya korona. Afrika Kusini ndio nchi iliyoathirika zaidi barani Afrika ikiwa na zaidi ya wagonjwa 10,000 ambao wamethibitishwa. Nchini Kenya, wafungwa wapatao 7,000 wametolewa gerezani ili kupunguza mzigo wa magereza kutokana na virusi vya korona. Wagonjwa wawili wa COVID-19 walipatikana katika gereza moja mjini Nairobi. Kenya mpaka sasa imethibitisha wagonjwa zaidi ya 700. Nchini Ghana, taifa hilo limeongeza muda wa marufuku ya mikusanyiko ya nje hadi mwisho wa mwezi huu. Taifa hili la magharibi mwa Afrika limethibitisha wagonjwa zaidi ya 4,700 na vifo vya watu 22. Duniani kote, nchi mbalimbali zimekuwa zikilegeza masharti yaliyowekwa kuepuka kusambaa kwa virusi vya korona. Nchini Australia mathalan, watu wataruhusiwa kutembelea ndugu zao ifikapo mwishoni mwa wiki na hoteli zitafunguliwa na kuruhusu wateja 10 tu kwa wakati mmoja. Shule zimeanza kwa wanafunzi wachache kwenda shule nchini Ufaransa hii leo. Maduka ya nguo, vitabu, wasusi na vinyozi na maduka ya wauza maua yatafunguliwa, ingawa hoteli, majumba ya sinema na baa zitaendelea kufungwa. Katika baadhi ya maeneo nchini Hispania, mazoezi ya nje sasa yanaruhusiwa. Watu pia wanaruhusiwa kukusanyika katika makundi ya watu 10, huku migahawa na yenye sehemu za nje za kukaa itafunguliwa, lakini baina nafasi zile baina ya mtu na mtu zitaendelea kuzingatiwa. Nchini Uingereza, hususan hapa London, idadi ya magari imeongezeka barabarani, huku Waziri Mkuu Boris Johnson akisema England italegeza baadhi ya sheria zake wiki hii, lakini Wales, Scotland na Ireland ya Kaskazini zitaendelea na sheria kali. Kumekuwa na mkanganyiko kuhusiana na maelekezo mapya hapa England, huku kiongozi wa upinzani akisema mipango ya waziri mkuu imezua maswali mengi kuliko majibu.
Our challenge now is to find a way forward that preserves our hard-won gains while easing the burden of the lockdown.
Changamoto yetu sasa ni kupata njia itakayohifadhi mafanikio tuliyopata huku tukiendelea na kulegeza vikwazo.
And I will be candid with the House, this is a supremely difficult balance to strike.
Nitakuwa muwazi mbele ya bunge hili.
There could be no greater mistake than to jeopardize everything we've striven to achieve by proceeding too far and too fast.
Ni vigumu sana kupata uwiano kwa mambo haya mawili. Itakuwa kosa kubwa kupiga hatua za haraka huku tukiharibu mafanikio tuliyopata.
We will be driven not by hope or economic revival as an end in itself, but by data and science and public health.
Mwongozo wetu sio haja ya kufufua uchumi, lakini mwongozo wetu utakuwa takwimu, sayansi na afya ya umma.
And so the government is today submitting to the House a plan which is conditional and dependent, as always, on the common sense and observance of the British people and on continual reassessment of the data.
Serikali inawasilisha mapendekezo yenye masharti yatakayotegemea ukaguzi wa kila mara wa data zilizopo.
Waziri Mkuu wa Uingereza huyo Boris Johnson akizungumza bungeni hii leo. Na tutazame hali ilivyo hapo Uingereza, tuzungumze na Abdulaziz Judge, mchambuzi wetu wa masuala ya Uingereza. Karibu sana Abdulaziz Judge. Waziri mkuu tumeona jana alitoa mwongozo wa kuondoa masharti, wengi hawakuelewa hasa alikuwa anasema nini. Leo tena amerejea bungeni kuzungumza, lakini watu bado wanaonekana kutoelewa hasa anachotaka kukisema. Abdulaziz, umemsikiliza kwa makini sana alichosema, alikuwa anataka kusema nini hasa?
Asante sana Bwana Salim. Kweli huku nje kuna hisia kwamba alitegemewa kwamba atatoa kauli nyepesi, yani simple statement, kwa sababu sasa hivi nchi au taifa la Uingereza lipo katika lockdown, katika karantini ya kuzuia watu wote wasitoke, na tayari imeshapoteza watu 32,000 kwa vifo vilivyotokana na COVID-19 katika kipindi cha miezi miwili tu. Nchi ipo katika karantini. Walitegemea kwamba atatoa kauli kusema kwamba aidha karantini inaendelea au karantini imeondoshwa, lakini kutokana na uzito wa jambo lenyewe na vifo vingi zaidi ya watu 32 ambao imekuwa ni nchi ya kwanza kwa wingi wa vifo katika bara la Ulaya na nchi ya pili kwa dunia kwa sasa hivi ikifuatiwa na ikiongozwa na Marekani. Kwa uzito huo, serikali ya Bwana Boris Johnson haikutaka kuondoa tu masharti kwa kuwa wimbi la kasi la maambukizi linapungua. Imeweka awamu tatu tofauti namna ya sera yake jinsi ya kuondokana na karantini. Awamu ya kwanza amesema kwamba watu wataanza kuruhusiwa kutoka nje badala ya kutoka nje kwa saa moja tu peke yake. Shule za msingi zitaanza kufunguliwa katika awamu hiyo ya kwanza katika mwezi Juni, na vile vile masharti yataendelea na kutathminiwa katika unapokwenda. Kwa ile sababu ya kuweka awamu tofauti watu hawakutegemea na imewakanganya kidogo.
Na tukitizama kiongozi wa Scotland ameonekana kutofurahishwa pengine na hatua ya Boris kwa kuwa pengine hakuhusishwa, lakini ukitizama huu mwongozo ambao umetolewa na Boris Johnson unagusa England peke yake, haugusi Wales, haugusi Scotland au Ireland ya Kaskazini. Hawako pamoja katika hili, kwa nini?
Ndio na hapana, kwa sababu Boris Johnson ni waziri mkuu wa taifa lote la Uingereza ambalo kuna mataifa manne ndani yake: Scotland, Wales, Ireland Kaskazini pamoja na England. Lakini wakati huo huo haya mataifa ya Scotland na Wales na Northern Ireland kisheria, katika kitu ambacho tunaita devolution, wana mamlaka ya kujiamulia masuala ya ndani, kwa mfano masuala ya afya, masuala ya elimu na mengineyo, masuala yale madogo madogo ambayo hayamo katika mwamvuli wa taifa zima la UK. Kwa hiyo watu wanahisi kwamba Nicola Sturgeon, waziri mkuu wa Scotland, hakufurahishwa, lakini inaonekana vile vile kwamba Nicola Sturgeon anatumia kila aina ya nafasi kutofautiana na waziri mkuu ili kuonyesha hisia zake za kuburuzwa toka huko nyuma alivyokuwa akiburuzwa katika suala la Brexit, kwamba wao hawakutoka kutoka katika Brexit. Kwa hiyo hapa anaamua maksudi kujitofautisha na waziri mkuu kutumia zile sheria za devolution.
Shukran sana Abdulaziz Jad, muda umetupa mkono. Asante sana kwa tathmini yako kuhusiana na swala la COVID-19 hapa Uingereza. Maelezo zaidi kuhusiana na swala zima la janga la corona unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, serikali ya Tanzania imelegeza masharti yanayohusiana na kuingia na kutoka kwa ndege nchini humo kutoka mataifa ya kigeni. Kulegezwa kwa masharti haya kunagusa ndege za kuondoa raia wa kigeni waliopo Tanzania, ndege za huduma na misaada ya kibinadamu na pia ndege ambazo zinaleta matibabu. Hadi sasa, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na serikali, Tanzania ina maambukizi 509 ya COVID-19. Tuungane moja kwa moja sasa na mwandishi wetu Sammy Awami akiwa Dar es Salaam, Tanzania, kuzungumzia hali ilivyo nchini Tanzania. Sami, labda tuanze na tangazo hili la kulegezwa kwa masharti. Kuna watu wengi wa mataifa nje wako Tanzania wanataka kutoka?
Hatuna idadi kamili kujua ni wangapi hasa, kusema ikiwa wako wengi kiasi hicho au kidogo, lakini tunafahamu wapo ambao wanahudumu katika nyanja mbalimbali, mashirika, biashara binafsi na vitu kama hivyo, na wengi wamekuwa wakitoka kwa awamu kulingana na zilizopo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwa muda wote huu tangu masharti ya ndege kuwepo. Tunaona serikali imejiunga pia katika kulegeza masharti haya.
Naam, Sami, pia kuna swala lingine ambalo tumeliona katika eneo hilo, kufungwa kwa mpaka wa Tanzania na Zambia kumeleta mjadala wa kusema labda pengine jinsi Tanzania inavyopambana na corona na athari zake. Kumekuwa na lolote limesemwa na Tanzania au mnasikia nini kutoka Zambia pengine?
Hatujapata Kauli ni nini hasa au wamechukuliaje uamuzi huu? Baadhi ya madereva kwa mfano na watu waliopata uamuzi huu kama madereva, kwa sababu wengi wao kwa zimesimama, kwa hivyo wataathirika kiukweli. Lakini hii inavyo Zambia kwa namna moja au nyingine, wana maelezo ya Zambia ina muda wa kutosha kwa ajili ya kupambana na maambukizi, kwa sababu kati ya maambukizi au kati ya watano waliopatikana eneo hilo, 76 aidha ni hawa wasichana na kina mama ambao wanafanya ngono au madereva. Kwa hiyo unaona ni maambukizi sana, hivyo unahitaji kukabiliana na hilo, lakini inatoa picha pia kubwa ya jinsi gani ambavyo ilivyo ngumu sasa kwa nchi zinazoingiliana hasa mipakani, jinsi ya kushughulikia hili.
Asante sana Sammy Awami. Naona sauti kidogo pale si nzuri sana, mawasiliano kati ya Tanzania na hapa London. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Matangazo haya yanaangazia zaidi janga la corona. Mimi ni Salim Kikeke, tutarejea baada ya muda si mrefu.